Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, kutubu na kuiamini Injili. Huu ndio ujumbe wa Yesu anaoanza nao mahubiri yake kwa watu. Hii ndiyo habari njema anayotangaza Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Yohane Mbatizaji alianza mahubiri yake kwa ujumbe huu huu wa kutubu. Kutubu na kumwamini Yesu kuna umuhimu mkubwa sana maishani. Dhambi hutufungia milango ya neema, hutufanya tushindwe kufurahia msaada wa Mungu hapa duniani. Tangu mwanzo wa ulimwengu, dhambi hutoa kifungo kikali sana, na mwanadamu amekuwa mdhaifu, akiangushwa na shetani kila siku, na kwa namna hii amejifungia milango ya neema za Mwenyezi Mungu. Mlango wa neema tutaufungua tena, ndugu zangu, kwa njia ya kutubu. Katika ujumbe wake kwa makanisa saba ya kitabu cha Ufunuo, ujumbe anaotoa kwa kanisa lililo na dhambi kama kanisa la Sardia au Sardis ni kutubu, kutubu na kujisafisha, kujinawisha tena ili waweze kuwa tena upya, waweze kuwa tena wapya. Unapotubu ndipo Roho wa Bwana naye anarudi kwako, anakuja na kufanya maskani kwako. Kutubu ndiko kulikotegemewa kuliokoe kanisa la Sardia au la Sardis. Sisi ndugu zangu, tusiache kutubu. Tunajipatia faida kubwa kwa njia ya kutubu. Tutaweza kupambana na dhambi zetu za kila siku zinazotuandama kwa njia ya kutubu na maisha yetu kuimarika na kuwa bora zaidi. Mwanadamu hawezi kukataa kwamba ni mdhambi. Mwanadamu siku zote ana dhambi, kwa hiyo kutubu ni lazima. Na dhambi kwa kiasi kikubwa zinamwangusha sana. Atakapotubu tu ndipo atakapoweza kufurahia mapato ya neema na msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tuige mifano ya wazee wetu. Akina Daudi walipotubu mbele ya Mwenyezi Mungu, walijiondolea adhabu kubwa waliokuwa wamepangiwa. Mungu alikuwa amekwisha panga mlolongo wa adhabu, lakini alipotubu tu Daudi aliweza kuondolewa mlolongo ule wa dhambi. Sisi tusiache kutubu, na sisi tuna milolongo ya dhambi zetu. Tumrudie Mungu, tutubu, ili Mungu pia aweze kutusamehe na kuturehemu tena na kutupatia amani. Kwenye somo la kwanza tunakutana na ujumbe kwamba kwa nyakati hizi Bwana ameamua kuzungumza nasi kwa njia ya mwana wake wa pekee aliyemjulisha siri nyingi kwa ajili ya wanadamu ili wanadamu wapate kuzifahamu. Siri mojawapo ni kwamba ni lazima kutubu na kuiamini Injili. Hii ndiyo siri kuu, ndugu zangu, itakayomwezesha mwanadamu kupata wokovu, kwani ulimwenguni tunakaa kwenye mazingira magumu yenye kuvutia dhambi kiurahisi sana. Sisi tushike ujumbe huu wa Yesu wa kutubu, kuziacha dhambi na kumrudia Mungu. Hii ndiyo siri kuu itakayotupatia wokovu na neema zaidi. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naendelea kuwakumbusha wale wanaopenda kununua shajara za Asali Mubashara, zipo. Kwa hiyo zipo maeneo mengi. Kama ulizoea kununua kwenye duka fulani, eneo fulani, basi nenda hapo hapo. Sasa hivi zimeshapelekwa sehemu nyingi. Siku njema.